Serikali imewataka Watanzania wanaotaka kuwekeza katika masuala ya gesi hapa nchini wajitokeze na kuanza kuwekeza kupitia nishati hiyo kwa kuwa gesi iliyopatikana ni nyingi na badala kuliko kuendelea kulalamika. Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo amesema hayo katika kijiji cha Madimba mkoani Mtwara baada ya kufanya ziara ya kuangalia mitambo hiyo, ambapo amesema umefika wakati sasa kwa Watanzania kuacha maneno na badala yake kuonyesha vitendo zaidi kwa faida yao na taifa kwa ujumla. Mwandishi wetu Martina Ngulumbi ameandaa taarifa zaidi kutoka Madimba mkoani Mtwara.
Ninazunguka huku kwa sababu tuna matatizo ya umeme. Tuna umeme unaokatika katika, tuna umeme usiotosha, tuna umeme wa bei kubwa. Kwa hiyo tunataka kwanza tupate umeme mwingi, tupate umeme wa bei nafuu.
Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo amefanya ziara ya kutembelea mitambo ya gesi iliyopo kijiji cha Madimba mkoani Mtwara kwa ajili ya kuangalia shughuli za uzalishaji wa umeme kwa kutumia nishati hiyo ya gesi. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kutembelea mitambo hiyo, Waziri Muhongo ametoa wito kwa Watanzania kujitokeza na kuanza kuwekeza katika masuala ya gesi.
Kwa hiyo tunawaomba Watanzania, gesi ipo, wajenge mitambo ya kufua umeme. Hapa Mtwara wanaipata, wakisogea Lindi wanaipata, Mkuranga wanaipata na Dar es Salaam. Lakini twende maeneo ambayo hayajapata uwekezaji mkubwa ni Lindi na Mkuranga. Kwa hiyo ujumbe jamani, jana nilivyowakaribisha Watanzania na nyie muwafikishie huo ujumbe, na ushuhuda ni kwamba gesi ipo, tunawatafuta wawekezaji. Tuanze na Watanzania kabla hatujaenda nje.
Ziara hiyo imewashirikisha viongozi mbalimbali wa serikali mkoani Mtwara, shirika la maendeleo la petroli TPDC pamoja na balozi wa Tanzania nchini Msumbiji.
Hawa wanakosa kabisa huduma ya kuku au mbuzi kutoka kijijini kwa sababu waliokuwepo wote walikuwa wameshauzwa hapa. Kwa hiyo ilikuwa kama vile changamoto kwa jamii kuendelea kufuga zaidi ili kuweza kujipatia kile ambacho kinaweza kikapatikana. Lakini hata ardhi ya eneo husika kabla ya uwepo wa kiwanda ilikuwa ni bei rahisi. Lakini baada ya kuwepo kwa kiwanda wananchi waliweza kufaidika, ardhi yao iliongezeka thamani, na ambaye alikuja kununua aidha shamba au kiwanja aliweza kupata kwa bei ya juu, na wahusika kutoka kwenye jamii waliweza kupata hela za ziada ambazo zingeweza kuwasaidia kufanya mambo yao mengine.
Tokea mwezi wa 10 tarehe 7 tulianza kupelekea maji katika kijiji wastani wa lita 60,000 kwa siku. Na hiyo ni huduma iliyokuwepo kwenye mradi, ni huduma ambayo serikali iseme inaitoa, na tokea siku hiyo mpaka leo kila siku wajibu ambao ni mkubwa ni kutoa huduma ya maji katika kijiji, na ni wastani wa lita 60,000 kwa siku.
Nimeweza kuja kuona haya mambo makubwa ambayo tumefanya nchini mwetu. Sasa hivi nikienda Msumbiji, nikiongea na wenzangu kuhusu mitambo tulionayo sisi, nina picha kamili kwamba mitambo yetu ni nini.
Mitambo ya Madimba ina uwezo wa kuzalisha futi za ujazo 210, wakati bomba lina uwezo wa kusafirisha futi za ujazo milioni 784 kwa siku. Mradi ulioanza majaribio Agosti 2015 na mpaka kufikia Septemba 2015 gesi ilifika jijini Dar es Salaam na ilianza kuzalisha umeme. Nikiripoti kutoka kijiji cha Madimba hapa mkoani Mtwara, Martina Ngulumbi, TBC.